Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Uhamiaji Dismas Mosha, afisa uhamiaji wa mkoa wa Tabora. Mhamiaji haramu ya kwanza kabisa ni yule mtu anayevuka mpaka wa nchi yake kwenda kwenye nchi ya mtu mwingine bila kibali cha kuingia kwenye ile nchi, bila passport au bila hati nyingine ya kusafiria. Ile kuvuka tu mpaka ule wa kimataifa kuingia nchi nyingine bila hicho kibali, tayari unakuwa mhamiaji haramu. Pia mhamiaji haramu namba mbili, unaingia na kibali, ule muda uliopewa kuishi nchini ukizidisha, tayari unaona unakuwa pia mhamiaji haramu. Mfano, umetoka ukaingia Tanzania, tukakupa siku 90 za kuishi nchini hapa Tanzania, zikaisha, hukwenda ofisini kuongeza siku, tayari unakuwa pia ni mhamiaji haramu. Tuchukue picha, ndio maana picha mhamiaji haramu. Labda nianze kusema kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuambia kwamba mlinzi namba moja wa nchi hii ni Mtanzania mwenyewe. Kwa hiyo mlinzi namba moja wa nchi yetu ni Mtanzania mwenyewe. Inapokuja swala la wahamiaji haramu tunapozungumzia au tunapomaanisha kwamba mlinzi ni Mtanzania mwenyewe, hao wahamiaji haramu wanaokuja wanasafiri kwenye vyombo vyetu, magari yetu, daladala zetu, bodaboda zetu. Na nyinyi mnawaona wanafanya kazi kwenye mashamba yetu huko mnakoishi ninyi wa Tanzania, wanafanya kazi kwenye viwanda vyetu, mnafanya nao kazi. Kwa hiyo concept kwamba mlinzi namba moja ni mwananchi wenyewe ni kwamba ninyi sasa kama wananchi tunatakiwa mtuletee taarifa sisi kwamba katika shamba la bwana fulani au katika nyumba ya bwana fulani au katika mji wa mtu fulani au katika hoteli ya mtu fulani kuna watu ambao hatuwatambui au tunawasuspect kwamba ni wahamiaji haramu. Ndio concept yangu inakuja kwamba mlinzi namba moja wa nchi hii ni Mtanzania mwenyewe. Kwa sababu gani? Vyombo kama majeshi, uhamiaji, polisi, tuko wachache. Tuko wachache. Tunategemea nyinyi wananchi sasa ambao mnakaa na wale watu, mnafanya kazi kwenye mashamba, mnafanya kazi kwenye mashamba yenu, mnakaa nao viwandani, mje mtuambie bana pale kuna mtu ambaye tunamtilia shaka, sisi ndio tuje tuchukue hatua. Na nitoe rai kwa wanatabora wote na Watanzania kwa ujumla, unapomuona mtu ambaye unamtilia shaka uraia wake, vyombo tupo, mtuambie tuchukue hatua. Usisubiri mpaka udhurike ndio uje ulaumu kama vyombo havifanyi kazi. Kwa hiyo tulale hapo kwenye concept kwamba mlinzi namba moja wa nchi ni Mtanzania mwenyewe. Kuhusu kwamba wanakuja mashambani msimu wa kilimo hawa wahamiaji haramu, hiyo ni kweli. Ni kweli. Maana wengi wanatoka Burundi na huko wanakotoka ni kwamba wanajua kufanya vibarua kwetu huko. Hawajaanza leo wala jana, ni muda mrefu. Kwanza kihistoria, hizi nchi mbili hizi zilikuwa nchi moja Tanganyika. Baada ya vita pili ya kwanza dunia ndio ikakatwa Burundi, ikachukua na Belgiji, sisi tukabaki huko. Tunaelewa hapo eh? Alafu na sasa hivi tunakiita Jumuiya ya Afrika Mashariki. Itifaki ya Afrika Mashariki wenzetu pia Burundi na Rwanda wapo. Inaruhusu free movement of labor, goods and services. Yaani inaruhusu watu watembee toka nchi moja kwenda nchi nyingine. Lakini nilichokuwa naambia pale mwanzoni kwamba unapotoka nchi moja kwenda nyingine unatakiwa ufuate nini? Sheria. Ufuate sheria, uwe na passport ya kusafiria, upite mpaka halali border post ambayo ni halali, upige muhuri, upewe siku uje ukae huko. Na zile siku zilizopewa zikiisha, uripoti uhamiaji ama uondoke. Ukizidi kukaa unakuwa mhamiaji haramu. Kwa hiyo sasa ni kwamba wengi wanaokuja kutoka Burundi hawajitambulishi kama Warundi, wajitambulisha kama Waha. Na uwezo wa nyinyi kujua kwamba ni Muha au sio Muha, wengi hawajui. After all, mkulima ambaye anataka mfanyakazi, yeye shida yake ni nguvu kazi, hana muda kwenda deep zaidi. Sasa sisi kama vyombo tunachowataka, akija mgeni yeyote mje mtuambie sisi. Uhamiaji tuna kitu tunakiita mjue jirani yako. Tuna kampeni hata tena andika kwa herufi kubwa, mjue jirani yako. Yaani hii ni lengo la kumjua kwamba pale mnapoishi Akija mgeni mjue anafanya nini na katoka wapi. Hiyo ni kwa ajili ya usalama wetu sote. Utakapokosea ukasema kwamba huyu mgeni amekuja ni kazi ya immigration au kazi ya polisi, yule mgeni kama ana kitu cha kudhuru ataanza kukudhuru wewe. Sawa jamani? Silaha huwa haina macho. Silaha huwa ikisha kuelekea upande wako na kudhuru wewe. Kwa hiyo kama kaja mtu ambaye ni haramu, nyinyi mkasema ai, nobody's business, hii ni uhamiaji au ni ya polisi, mnaweza kudhurika nyinyi wenyewe huko huko mliko. Kwa hiyo ni bora mnapopata mtu ambaye mnamtilia shaka uwepo wake nchini, hamna uhakika naye, basi mripoti kwetu sisi tuje tumhoji zaidi kwa ajili ya usalama wetu na nchi kwa ujumla. Tuko pamoja? Kwa sasa hawa wanaokuja mashambani hawa kutafuta vibarua hawajitambulishi kama Warundi, wajitambulisha kama Waha wa Kigoma. Sasa mwenye taaluma kuweza kujua kama huyu ni Mrundi na huyu sio Mrundi ni uhamiaji. Na si hatuwezi kuota ndoto usiku. Lazima nyinyi ambao mko mashambani, mnakaa nao majumbani, mnakaa nao mtuletee taarifa sisi. After all, sisi hatulali, tuna intelijensia yetu. Tuna intelijensia, lakini basema siku zote information is power. Ukiwa na taarifa nzuri za uhakika, na kazi inakuwa rahisi zaidi. Kazi inakuwa rahisi zaidi. Hii trend ya hawa watu kuja tumefuatilia muda mrefu. Tumefuatilia muda mrefu, tukaiundia mkakati. Mkakati ambao tulikuja nao wa haraka na wa rahisi zaidi. Tulikuja na kitu tunakiita Special Migrant Pass. Special Migrant Pass. Hivi ni vibali tunawapa vibarua wanaokuja kufanya kazi mashambani kwa muda huko. Cha muhimu aje kule, waje wawekeze, waje nguvu kazi, lakini sasa tunaambia njia sahihi ya kupita ni hii. Kama una pasipoti njoo na pasipoti, kama una kibali chukua kibali, unakuja kufanya kazi kwetu sisi. Kwa sababu tunafanya kuleta nguvu kazi kubwa kwenye elimu kwa umma, ili umma uelewe kwamba sio kila mtu anayejiita Muha ni Muha. Sio kila mtu anayejiita Muha ni Muha wa Kigoma, wengine sio Waha. Alafu historia ya mikoa miwili nyinyi mnaifahamu kidogo. Hapa tuna kambi ya wakimbizi ya Mishamo ya miaka mingi tangu 72. Na tuna kambi nyingine ya Ulyankulu hapo tangu 72 zipo hizi kambi. Na wale watu tuliwapa uraia. Sio basi maliza. Tuliwapa uraia wale watu. Baada ya kuwapa uraia, wameishi ni Watanzania wale. Lakini sasa bahati mbaya kwa sababu wengine lafudhi zimebaki vile vile za Kirundi. Mtu mtaani anauza mayai anasema ni Mrundi. Sio Mrundi. Sasa doria hapa mjini hapa, vijana wanauza mayai na baskeli hao. Tukakamata karibu wote. Kuja kuwakagua vizuri ni baba zao wako kambini hapo Ulyankulu na wanashapewa uraia wa Tanzania. Sasa miaka 50 ni umri wa mtu gani? Mtu mzima kabisa huyu. Na kama alishazaa na wajukuu ashazaliwa hapa hapa. Lakini jina lake bado ni Ndikumana, Nzeimana. Si ndio majina yao yanavyoitwa. Sasa ukimsikia yule anasema ni Mrundi, kumbe tayari ni Mtanzania ambaye ashapewa Tanzania kihalali. Mhamiaji haramu hapiti mlangoni kuja kugonga. Kwa mfano kwa mwezi huu tu wa Oktoba, huu mwezi wa Oktoba peke yake huu tumeshakamata jumla watu 160. Burundi ndio wengi, Rwanda wachache sana. Wengi ni Burundi 160. Walikuwa ni pungufu ya 160 kwa mwezi wa 9. Kwa sababu sasa ni kipindi cha kilimo ndio kipindi ambacho wana flow kwa ajili ya kutafuta kazi mashambani. Kwa hiyo na sisi ndio tumeongeza juhudi katika kupambana nao, kuwakamata na pia kuwafikishia ujumbe wale wakulima wajue kwamba hao tunatakiwa wafuate utaratibu huu waweze kufanya kazi. Hatuwezi kuwazuia wasifanye kazi, maana si wanalima mashamba. Na sisi tunataka nguvu kazi. Cha muhimu tu tunafundisha sheria, kufuata sheria gani ili waweze kufanya kazi kwa amani. Gharama ni shilingi 30,000 tu za Tanzania kwa miezi mitatu. Kwa miezi mitatu. Sisi wanatusaidia sana kuwabaini wale watu, na tunachukua mpaka picha, tunachukua mpaka alama za vidole. Tunachukua mpaka alama za vidole kutokana na kumbukumbu zao. Kuliko kuwachukua kiholela. Ndio maana tumewapa bei rahisi 30,000, shapiga picha yake, fingerprints. Hata akija kutoroka baadaye tutajua kumpata tu kwenye mifumo yetu.
Sheria zetu zinasema kumsaidia mtu kuingia nchini kinyume cha sheria naye ni mkosaji. Kwa hiyo na yeye pia tutamchukua tumpeleka mahakamani kama watuhumiwa wengine wote wale. Lakini sasa mara nyingi wale ambao wana mashamba huwa hawaendi kuchukua watu huko Burundi. Watu wanakuja wenyewe kuja kutafuta kazi huku. Unaona? Kuja kutafuta kazi huku. Ndio tunakamata barabarani na kwenye magari na wapi. Na sasa hivi kwa elimu ambayo tumeshatoa katika mkoa huu, elimu ishafika mbali sana. Wanakuja watu wenyewe kutoka mashambani, bana afande, naomba nilete watu wangu kutoka sehemu fulani. Basi wewe walete, cha muhimu wewe na haki ya kusafiria ya kutoka kwao. Wana muhuri wetu pale mpakani, kama ni Manyovu, kama ni wapi, wakija hapa tuje televisheni special migrant pass, wafanye kazi. Fika miezi mitatu tunakupigia simu, bana watu wetu wako wapi? Tunahakiki ni hawa bana, tayari muda umeisha, nendeni kwenu. Wanakwenda kwao. Ni njia salama na rafiki sana. Ni sheria ya uhamiaji namba 54. Sheria ya uhamiaji namba 54. Ni sheria ya uhamiaji namba 54 rejea la 2016 ambayo linakataza, tunasema ku aid and abet Mtanzania kumaccommodate mtu ambaye sio Mtanzania, ambaye hana vibali maalum vya kufanya kazi katika nchi yetu. Kwa hiyo tukikukuta unamfuga pale, na wewe pia tutakushtaki pamoja na yeye. Adhabu yake sisi kwa wageni ni faini ya isiyopungua shilingi 500,000. Isiyopungua shilingi 500,000 au kifungo cha mwaka mmoja na isiyopungua mwaka mmoja. Ukienda kwenye fani za watu wanasheria wanakuambia ignorance of law is not a defense. Kutokujua sheria kwako sio kinga. Wewe umpokea mtu bila kujua ukamhifadhi, tukikutana naye tunakupeleka mbele kwenye sheria. Lakini sasa uhamiaji tunakuja kivingine. Tunakwambia pamoja na kauli ya mjue jirani yako mapema ili asikukute. Mapema ili yasikukute. Kwamba bana kuna mtu ambaye yuko hapa hatumtambui tambui, hebu njooni. Sisi tutamhoji, tukuta mhamiaji haramu ambaye au kama ni mkimbizi, tuambie bana nenda kambini au ripoti sehemu fulani, kambi ziko Nyarugusu huko na Nduta huko Kigoma, ambazo ziko official. Kama ni mhamiaji haramu tutapeleka mahakamani. Kama ana haki ya kusafiria ambaye anamruhusu na siku za kukaa nchini zipo bado valid, basi kakate kibali cha kufanya kazi nchini ambacho ni hicho tunaita seasonal migrant pass. Lakini tulishapitia vyote hivyo, tukaona kwamba yani ili mwananchi apate uelewa lazima tuwe na elimu kwa umma ili kuondoa mrundikano wa watu mahakamani, magerezani, kila kitu. Tuelimishe zaidi umma. Kwa hiyo tunaelimisha umma kupitia kampeni ya Mjue Jirani Yako, ili lengo kubwa nini? Kupunguza mambo kama waliokuwa wanazungumzia hapo, ya kusema kwamba sikujua sheria ndio maana nikamhifadhi huyu mtu. Ni kwamba sheria tunasema kumtumikisha mtoto ni kosa. Kwa hiyo mtoto ambaye ni underage, sisi tukimkamata kwanza tunamrejesha kwao, sababu hata mahakamani pia hawezi kwenda. Hiyo ni minor kisheria. Tunarudisha kwa mwezi tusharudisha 50. Hiyo Oktoba tumesha watoto 50 Burundi. Oktoba hii tu mpaka jana tusharudisha watu 50 hapo, waliofukuzwa 50 ni watoto. Ni watoto. Tumekamata kwenye mapatro yetu kutafuta kazi, barua. Ni watoto. Kwa tunawarudisha kwao. Maana sheria hairuhusu wafanye kazi. Wewe kama ukiwatumikisha tukikukuta na sheria inakuhusu, utachukua mkondo wake. Kutokana na sheria mbili hapo, sheria za kazi ambazo zinakataza ajira kwa watoto na sheria ya uhamiaji ambayo kufuga maji haramu. Labda kuna kitu kingine ambacho hamkijuagi. Kwa Wahutu na Watusi wana sera ya kuzaa sana ili koo zao ziwe kubwa. Hiyo ni yani, wewe nenda leo wape nani sasa majira hata kaa kusikiliza. Unakuta kijana ana miaka 20 anashika watoto 6. Lengo ni nini? Yaani Watusi Wahutu wawe wengi, wajenge himaya yao waweze kuwazidi Watusi. Kwa mabinti mara nyingi hawatoki, mabinti wanabaki kule kuzalisha na vijana ndio watafuta shughuli ya kwenda kuwalisha kule ndugu zao wa kiume na watu wanaenda kufanya hizo kazi huko. Na amini usiamini, Mrundi hapa kama na 200,000 bora afungwe, akitoka laki yake mbili Burundi kuliko alipe faini. Maana wametumwa hela. Wametumwa hela kwa ajili ya kulea familia zao ziendelee.
Wale wana historia. Mimi nimekaa Kigoma sana na wewe najua historia yao vizuri wale watu wale. Kwa hiyo na malengo kabisa kwamba tuongeze ukoo, watoto wazae wawe wengi, tuna jeshi kubwa la kutulinda kama kwa makabila yao.